إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Enyi Islam, bado tuendelea na msururu wa kuelezea nawaqidhul Islam, vile ambavyo vinaharibu Uislamu mtu akivifanya. Enyi Islam, tumeelezea kichanguzi cha kwanza, lakini pia tukaelezea kichanguzi cha pili. Leo tutaendelea na kichanguzi cha tatu ambacho mtu akifanya anachangua Uislamu wake na anauharibu Uislamu wake, anakuwa amefanya moja katika zile sababu za mtu kuritadi. Enyi Uislamu, jambo hilo man lam yukaffir almushrikin, ni yule ambaye hata wakufurisha washirikina wanaofanya ushirikina, yeye akawa hawakufurishi kwa zile shirki ambazo wao wanazifanya, au shakka fi kufrihim, au akawa na shaka kuhusiana na ule ukafiri wao, akawa na shaka ya kuwa yule anayefanya shirki kwamba yeye hawezi kutoka katika Uislamu, au saha madhhabahum, au akayasahihisha yale madhehebu ya washirikina akayaona kwamba ni sawa. Hiki ndicho kichanguzi cha tatu, enyi Uislamu, ambacho mtu akikifanya anakuwa ameharibu Uislamu wake. Kwa hivyo ni wajibu kwa Muislamu awakufurishe washirikina, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amewakufurisha katika Qur'ani, akawaita ya kuwa wao ni makafiri. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaita hivyo, basi sisi hatuna budi kuwakufurisha pia na kuwaita kwamba ni makafiri. Enyi Waislamu, jambo hili la kuwaita washirikina kwamba sio Waislamu ni makafiri ni jambo ambalo watu wengi huwa linawaumiza roho, wakiambiwa ya kuwa hawa yale wanaoyafanya wao ni kufuru na wao wameingia katika ukafiri. Watu wao wanasikia uchungu. Kwa nini kuambiwa ya kwamba wao ni makafiri? Hawapendi kulisikia hilo neno baadhi ya watu, na wao ni Waislamu. Hii ni katika hatari kubwa. Wewe uwe ni Muislamu, kisha ikiwa wataitwa wale makafiri kwa yale majina yao ya kufuru, wewe uwe utasikia uchungu. Kwa nini wameitwa kwamba wao ni makafiri, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe katika Qur'ani katika sehemu nyingi tu amewaita hivyo.
Na huo ndio ilikuwa msimamo wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam pale aliposema innani bara'un mimma ta'budun, hakika mimi niko mbali na vile mnavyoviabudu, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba mimi, fa innahu sayahdin, hakika yeye ataniongoza. Enyi Waislamu, kama tulivyosema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaita washirikina kwamba wao ni makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani, innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya, hakika wale ambao wamekufuru, akasema Allah ya kuwa wao wamekufuru, min ahli alkitab, katika wale waliopewa vitabu, Allah akawaita kwamba wao wamekufuru. Kwa hivyo wakiitwa ya kuwa wao ni kufar, si jambo ambalo Muislamu awe atasikia uchungu, kwa sababu ahlul kitab Allah amesema kwamba wao wamekufuru. Innal ladhina kafaru min ahli alkitab, ahlul kitab ni alyahudu wan nasara, mayahudi na manasara, wal mushrikin, na washirikina wale ambao wanaabudu pamoja na Allah mola mwingine, akawaita hivyo Allah ya kwamba hao fi nari jahannama, wataingia katika moto wa jahannam, khalidina fiha, wataishi milele ndani ya moto wa jahannam. Kisha Allah akasema ulaika hum sharrul bariya, hao ni watu wa ovu kabisa. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena katika Qur'ani, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, wamekufuru wale ambao wamesema ya kuwa Masih Isa mtoto wa Maryam kuwa ni Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Pia Allah akasema katika aya nyingine, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Kwa hivyo Allah akawaita kwamba wao ni makafiri ya kuwa wanaamini itikadi ya utatu, lakini pia wanasema ya kwamba Masih Isa mwana wa Maryam ni Mungu. Kwa ajili hiyo wao wamekufuru. Kwa hivyo Muislamu akiwaita kwamba wao ni kufar, si jambo ambalo mwingine atasikia uchungu, kwa sababu hilo ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika Qur'ani. Enyi Waislamu, inatosha kuwaita wao kwamba ni makafiri kwa kuwa wao wamemkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hawakumkubali Mtume Muhammad ambaye mtume huyo ametumilizwa kwa watu wote, hakutumilizwa kwa watu maalum, hakutumilizwa kwa Waarabu peke yake, bali Allah alitumilizwa kwa watu wote, wawe Waarabu wasiwe Waarabu, aljinn wal ins, majini na watu. Mtume alitumilizwa kwa wote hao. Kwa hivyo wao maadamu wamemkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanastahiki ya kuwa wao ni makafiri, kwa sababu baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuna dini nyingine ambayo inakubalika baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yule ambaye atafuata dini isiyokuwa ya Uislamu, dini yake hiyo haitakubaliwa na akhira yeye atakuwa ni mwenye kupata hasara. Sasa utashangaa umkute yuko Muislamu ambaye pia anashaka ya kwamba Waislamu wao ni watu wa janna, na awe anashaka ya kwamba pia kafiri anaweza kuingia janna, wakati Allah subhanahu wa ta'ala asema yule. Kwa hivyo wao walimkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena Mtume ametajwa katika vitabu vyao Na wao walikuwa wakilisema hilo kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakisema yupo nabii ambaye atakuja, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamkataa kwa ajili ya uhasidi tu. An-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil, nabii asiyejua kusoma wala kuandika ambaye wanampata kwamba ameandikwa katika vitabu vyao katika Taurati na Injili. Lakini baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja wakalikataa hilo. Allah subhanahu wa ta'ala elezea maneno ya Nabii Isa katika Qur'ani, asema: ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume kwenu nayasadikisha yale yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati. Nabii Isa anayasadikisha yale yaliyokuwa kabla yake yaliyomo katika Taurati. Wa mubashiran birasulin, lakini pia anabashiria mtume ambaye atakuja baada yake, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini yote hayo wakawa wao ni wenye kuyakataa na wakawa ni wenye kuyaficha. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaelezea katika Qur'ani asema, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, wale ambao tumewapatia vitabu, hao ni alyahudu wan nasara, wale ambao tumewapatia vitabu wanamfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam kama wanavyowafahamu watoto wao. Tasawwar wewe mzazi, vile wanavyomjua mtoto wako ndivyo wao wanavyomfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun, lakini kundi miongoni mwao wanaficha haki hali ya kuwa wao haki wanaijua ni ipi. Kwa hivyo faman lam yu'min birrasul sallallahu alayhi wasallam fahuwa kafirun, yule ambaye hatamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ni kafiri, anastahiki kuitwa kafiri, na Muislamu anafaa kukubali hilo kwamba hao ni kufar. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hatasikia kuhusiana na mimi yeyote katika umma huu, yahudiyun wala nasraniyun, awe yahudi au awe mnasara, thumma yamutu, kisha afe, walam yu'min billadhi ursiltu bih, na asiamini yale ambayo nimetumilizwa nayo, illa kana min ashabin nar, isipokuwa huyo atakuwa yeye ni katika watu wa motoni. Bali enyi Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, wallahi law kana akhi Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, na apa kwa Allah, lau ndugu yangu Musa angekuwa hai asingekuwa na njia nyingine isipokuwa kunifuata mimi tu. Lakini wao wakakataa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili hiyo wao wanastahiki kuitwa kuffar, kwa kuwa wao wamemkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanastahiki kukufurishwa. Na wala hakuna kukusanyikana eti kukawa tunakusanya dini zile kwa sababu tuseme ni dini ambazo zimeshuka kutoka mbinguni, kwa hivyo tuzikusanye ziwe dini moja. Hakuna hayo. Maadamu wao wamemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani kuunganisha vinyume viwili vikashikana.
Enyi Waislamu, Mtume Isa atakaposhuka akhiru zaman kumuua Dajjal, yeye atafuata mila ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama vile athari zilivyokuja kulielezea hilo. Kwa hivyo Muislamu hatakiwi kuwa na shaka na ukafiri wa makafiri, bali anatakiwa awe na yaqini, na awe na yaqini ya kuwa inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu peke yake. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Enyi Waislamu, tutamalizia na maneno ya Sheikh al-Islam Ahmad ibn Abd al-Halim al-Harrani Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema: waman lam yuqirra bi anna ba'da mab'ath Muhammadin sallallahu alayhi wasallam lan yakuna muslimun illa man amana bihi wattaba'ahu batinan wa dhahira falaysa bimuslimin. Yule ambaye hakubali ya kuwa baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haiwezekani mtu kuwa Muislamu isipokuwa yule atakayemfuata na kumwamini, huyo peke yake atakayekumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwamini, huyo ndio atakuwa Muislamu. Lakini ambaye hatamfuata, hatamkubali huyo dhahir na batin, huyo hawezi kuwa Muislamu. ومن لم يحرم التدين بعد مبعثه صلى الله عليه وسلم بدين اليهود والنصارى، na yule ambaye hataharamisha kufuata dini nyingine, akawa yeye waona ni sawa watu kuwa katika dini nyingine na yeye waziunga mkono dini hizo, akakubali hayo baada ya kwamba ametumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bal man lam yukaffirhum, bali yeye hakuwakufurisha, wayubghidhum, bali pia yeye hakuwakasirikia, hakuwachukia. Wakati dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inatuambia sisi tuwachukie watu kama hawa, tusiwapende mapenzi ya dini. Na hapa inatakiwa tuelewe chuki hizi ni katika masala ambayo yanahusiana na dini na sio masala binafsi. Wengine ukizungumza hivi wao huchukulia pia masala binafsi, ikawa mtu anaenda kumchukia yule kwa mambo ya kidunia. La, kinachozungumzwa hapo ni masala ya dini, kuchukiana kwa ajili ya dini, kwa sababu masala haya ni masalatul wala wal bara. Lakini masala mengine ya kidunia unaweza amiliana na si kwa Muislamu, mkauziana, mkanunuliana, mkasaidiana katika yale mambo ya kidunia, lakini katika mambo ya dini hapo ndiyo chuki ipo. Ikiwa ni masala yanahusiana na dini, hapo ndiyo kuna chuki. Lakini katika masala ya kidunia, narejelea, katika masala ya kidunia hapo hakuna chuki, bora iwe ni dini. Enyi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ameelezea hayo katika sehemu nyingi tu, ya kuwa Muislamu anatakiwa awachukie wale katika masala ambayo ni dini, na katika masala ambayo siyo dini. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah hakukatazeni nyinyi Waislamu kuhusiana na wale ambao hawaja kupigeni vita nyinyi katika dini, munaishi nao na wala hawapigi nyinyi vita. Allah hajakukatazeni kuamiliana nao kwa wema, antabarruhum wa tuksitu ilaihim, na nyinyi muwafanyie wao uadilifu. Kwa hivyo katika hayo ya dunia sisi tunaruhusiwa kuishi nao kwa wema, Isipokuwa sisi tunakatazwa kwa wale ambao wanawapiga vita Waislamu. Wale ambao wanawapiga vita Waislamu, hao ndio ambao tumekatazwa sisi kuwapenda. Mtu akawa anadai kwamba yeye anawapenda hao katika masala yale ya kidunia, na masala ya kidini tunawachukia wote. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nas'alu al-Mawla subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Aqimis salat.